Kuna tafsiri zingine zimetumia kama neno heathen, mataifa, watu, kwa urithi wa watu, uniombe nami nitakupa watu. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine yamkini kuna baadhi ya vitu ambavyo ingelikuwa ni ngumu wewe kuvifanya, lakini maombi yanaweza kuleta aina fulani ya watu kuja kufanya kitu ambacho wewe ingekuwa ni ngumu sana ukifanya kwa maisha yako. Uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Alafu mbili, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Tuzungumze uhalisia. Ukweli ni kwamba kama utaenda level fulani ya maombi, kama utapiga hatua fulani ya maombi, kuna influence hautaipata, hautakuwa nayo milele. Mtumishi wa Mungu, baba yangu, baba yetu pia, ninakumbuka nimeishi naye. Na ndio maana mara nyingi unavyowaona watumishi wa Mungu na mahali wamefika kihuduma, wakati mwingine usitafute kujifunza unavyoviona sasa hivi. Ulizia watu waliokaa naye miaka kadhaa iliyopita, utagundua walikuwa wanafanya kitu gani. Unajua ukweli ni kwamba hata hivi tulivyokaa hivi, yamkini maombi ya leo hii kuyaomba 2011 akiwa anazunguka pale DIT uwanjani, wakati huo mimi na madaftari tuwaza sijui nini maana ya maombi anayoomba, ila alikuwa anazunguka pale DIT, anatembea akiwa anaomba uwanjani kwenye uwanja wa mpira wa mguu. Na ndio maana leo unaona watu wako namna hii. Watu wa Mungu, ukweli ni kwamba unaiona kesho, lakini kesho yako inataka watu, si sawa? Na hawatakuja kama utaenda hatua fulani za maombi. Huo ndio uhalisia. Ukweli ndio huo. Kwa mfano, tuzungumze ukweli. Nyie mnafuatilia watumishi wa Mungu wengi sana mitandaoni. Una wangapi wanamfahamu Benny Hinn labda? Unamfahamu Benny Hinn? Hivi unafikiri Benny Hinn ni maskini? Naomba niulize tu. Unafikiri mchungaji Benny Hinn ni maskini? Bwana mnijibu. Mnafikiri ni maskini? Haiwezekani. Unafikiri kwa sababu gani? Mungu amempa mataifa. Hawezi kuwa maskini kwa sababu Mungu amempa mataifa. Nenda kwa watumishi wa Mungu wengi. Yamkini afanye biashara ambayo unaifahamu zaidi ya biashara moja ambayo ni Injili. Lakini point ya msingi, kuna kitu alikifanya na Mungu kikampa mataifa. Na kama mtu ameshapewa mataifa na Mungu, hawezi kuwa maskini. Na hawezi kuwa mtu wa kawaida. Huo ndio uhalisia na huo ndio ukweli. Hawezi kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo sasa, watu wa Mungu, ukweli ni kwamba unaweza kusoma vitabu, kitu ambacho ni kirahisi, lakini najua hakuna kitu kigumu duniani hapa kama maombi. Tuzungumze tu ukweli. Mtu anaweza kubeba magunia ya mkaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mtu anaweza kubeba zege kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anaweza kubeba matofali kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini mwambie aombe dakika 15, anakuambia hana maneno ya kuomba. Maana kazi kubwa kuliko zote duniani ni maombi. Unaweza kufanya mazoezi ya vocal kuanzia asubuhi mpaka jioni na unajisikia vizuri. Aya, kiongozi wa sifa akwambie tuombe, wako wanafanyaje? Unainamisha kichwa chini, huna cha kuongea tena. Kwa maana yake kile ambacho kinafanyaga watu wawe watu kwenye maisha haya ndio maombi, na ndio kigumu watu kifanya. Nenda kaangalia kwa makini. Na kama kuna kitu ambacho tena na fight na watu ni maombi. Kwa sababu maombi ndio yanaamua msingi wa mtu anavyoanza maisha yake, iwe ni ya kibiashara au ya kihuduma, na maombi ndio ambayo yanaamua atamalizaje. Anaanzaje, kinachoamua ni maombi. Anamalizaje, kinachoamua pia ni maombi. Uniombe nami nitakupa, uniombe nami nitakupa. Mataifa kwa urithi wako na miisho ya dunia, my good God, kuwa miliki yako. Miisho ya dunia kuwa miliki yako. Maanake Mungu ana uwezo wa kupitia maombi akakuza mipaka yako. Anaweza kuenlarge territories kupitia maombi. Naomba sasa niunganishe huu mstari na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, tuongee vizuri Yabezi aliomba kitu gani. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, tuangalie kitu gani Yabezi alikiomba hapo. Tutakiangalia kitu ambacho Yabezi alikiomba. Nasopata mstari? Yeah. Biblia inasema naye Yabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Neno mwenye heshima kuliko nduguze, tafsiri yake nzuri ni kwamba alikuwa na ahueni ya kiuchumi.
Ndivyo tafsiri ya mstari ulivyo. Alikuwa na ahueni ya kiuchumi, alikuwa na afadhali. Hali yake ya kiuchumi ilikuwa ni afadhali kuliko ndugu zake. Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na mamaye akamwita jina lake Yabezi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mazingira ya kiroho kwenye hiyo familia hayakuwa yamekaa sawa sawa. Na yeye alikuwa ni mtu mwenye afadhali kwenye ile familia. Naomba tuendelee mstari wa 10. Mstari wa 10. Biblia inasema huyo Yabezi akafanyaje kwa sauti moja?
Akamlingana Mungu wa Israeli.
Akamlingana Mungu wa Israeli. Neno kumlingana Mungu wa Israeli pale ni kuomba. Kumlingana ni kuomba. Na sio tu kuomba, ni kuomba kule ambako panalazimisha ulimwengu wa roho mpaka ukupe matokeo. Akamlingana Mungu wa Israeli. Akamlingana Mungu wa Israeli. Mimi na principle yangu moja ambayo naitumia kwenye maisha yangu. Mimi waga nasema hivi, katika watu ambao mimi waga sisubiri breakthrough, mimi nimeshajiaminisha kwenye maisha yangu ya kwamba I am breakthrough. Yaani mimi mwenyewe.
Sawa.
Mimi sisubiri breakthrough kwa sababu nimeshaelewa kanuni. Kwa mfano, eneo la maombi, jinsi ambavyo naweza kuletea breakthrough kubwa kwenye maisha yako. Mimi nimejifunza kitu kimoja. Hapo akamlingana Mungu wa Israeli. Yamkini mimi siwezi kuomba masaa 5.
Sawa.
Naomba mshtue jirani yako. Mshtue jirani yako. Okay. Yamkini siwezi kuomba masaa 5. Ila nina uwezo wa kuomba masaa 2. Ila ni kila siku.
Sawa.
Nimejifunza kitu kimoja. Tuangalie hapa. Huu ni ukuta ambao kwa mfano tuseme umejengwa kwa block. Unaona hapa kwenye Biblia, si sawa? Nikachukua nyundo leo asubuhi nikagonga nyundo moja hapa nzito nda. Huu ukuta utaniambia hujafanya chochote. Nataka nitoboe kwenye eneo la uchumi. Nataka nitoboe niende mahali fulani, nipate influence fulani. Nikagonga hapa, huu ukuta utaniambia haujafanya chochote na hakuna matokeo yote ambayo tunayaona hapo. Na kesho nikaja nikagonga hapa hapa. Sio pembeni, hapa hapa. Ukuta utaniambia kwamba hakuna kitu kimetokea pale. Kesho kutwa nikaja nikagonga hapa pia. Ukuta utaniambia hakuna kitu chofanya. Lakini ukweli ni kwamba tofali moja ambalo limechungulia hapa mwanzoni limeanza kudhoofika.
Sawa.
Limeanza kudhoofika, limeanza kukosa nguvu au limeanza kupukutika. Nitakapofika wiki nzima tayari ile eneo litakuwa limeshabomoka, patatokea mwanya fulani. Wakaniruhusu hata angalau nione upande wa pili. Na pakisha bomoka hapa, pana uwezekano wa kupabomoa kirahisi kwingine kote. Neno kumlingana ni maana yake nini? Alimtafuta Mungu, aliomba bila kuachia mpaka alivyoanza kuona ishara za mambo kutokea. Alimlingana Mungu wa Israeli. Biblia inasema kwamba lao kwamba ungenibariki kweli kweli, na point yangu ya msingi hapa, na kunizidishia hozi yangu, na kunizidishia hozi yangu. Ukienda kwenye tafsiri ya Kiingereza anazungumzia sio hozi, anazungumzia enlarge my territory.
Enlarge my territory. Nipanulie mipaka yangu.
Yes, na ukanipanulia mipaka yangu. Maana yake alichokuwa na kiomba Yabezi ni Mungu unaona? Unaona iko kitu? That thou would bless me indeed and enlarge my territory. Unaona kitu ambacho Biblia maombi yanakifanya. Alivyomlingana Mungu, he called on the God of Israel. Na aliomba kitu gani? Enlarge my territory. Kwa hiyo maombi yanafanya vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, maombi yanakuletea watu. Alafu cha pili, maombi ndio yanakupanulia mipaka
Iwe ya biashara, huduma.
kila eneo. Yanapanua mipaka kwa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi na uhakika ya kwamba